Biblia inasema, piga kelele wala usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu makosa yao. Uambie Yakobo, uambie Yakobo dhambi yao, vile wanavyofanya si vema, hivyo wanavyoshughulika si vema.
Ingawa utapata hasara,
Ni kweli ukishughulika na maovu
kushughulika na maovu
hautakuwa salama.
ni kuingia hasara
Oh, ya wewe na ndugu zako.
ya nafsi yako.
Ingawa hasara hiyo ni muhimu sana
Kweli
kuliko wewe kumiliki mali nyingi sana.
kushughulika na maovu
Hasara kwa shetani ni faida kwa Mungu,
ni kuingia hasara
tena iliyo bora mara mia.
ya nafsi yako.
Oh, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ukishughulika na maovu wewe, kila mtu atakuchukia wewe.
Kushughulika na maovu ni kuingia hasara
Oh, watakupenda wenye haki tu.
ya nafsi yako.
Nikumbushe kidogo hapa, nikiangalia Yohana kukatwa kichwa kwake, hakukatwa kwa sababu anatabiria watu habari ya kupata fedha. Hakukatwa kwa sababu anachekea yeyote aliye muovu. Chanzo cha Yohana kuondolewa kichwa ni ile kwenda kwa mfalme kumwambia mfalme, mbona umechukua mke wa ndugu yako? Ndipo mfalme ghadhabu yake ikawaka. Kushughulika na wanadamu ni shida sana, kushughulika na mwovu ni shida sana, ni kujitakia kifo wewe. Oh, ni kujitakia kifo wewe. Ya. Ukishughulika na mwanadamu ni sawa na kushughulika na shetani. Wanadamu wamebeba asilimia kubwa ya shetani. Wanadamu wamebeba roho ya shetani. Oh, unapotaka kupandikiza roho ya Mungu, wanakutafuta na kukua. Daudi anaongea kwamba mchana kutwa nitawaharibu waovu, hawatakuwa marafiki zangu. Na Daudi anasema huo ndio utakuwa wimbo wangu. Na ndio maana Daudi muda wowote hakupata mahali pa kupumzika. Muda wowote aliwindwa, iwe usiku kucha, asubuhi. Daudi hakupata mahali pa kulaza kichwa chake, ingawa aliambiwa atakuwa mfalme. Ule ugumu wa mambo ukampelekea Daudi kuwa mfalme kwa sababu ya uzoefu wa vita.
Na lengo la Daudi ilikuwa ni kuwaondoa waovu wote. Ebrania 11 kuanzia mstari wa 32. Ukisoma pale utawaona watu walivyokatwa kichwa, kuchunwa ngozi, kutumbukizwa kwenye mafuta, waliteswa, walichunwa vibaya na kuharibiwa vibaya kwa sababu ya neno la Mungu. Kushughulika na maovu, jamani, ni sawa na kutoa uhai wako, maana hii dunia inajua imeumbwa ili ifanye maovu, na wanadamu wanajiachia, wanajua ndiyo tabia yao. Ebrania 12 nayo imeandikwa kwamba hao wote ni mashahidi watakaotuzunguka. Wakristo wote tunaosema tunampenda Mungu watauliza, je, ninyi mulifanya nini? Jamani, ukiangalia kina Petro walisulubishwa miguu juu, kichwa chini kwa sababu ya kushughulika na uovu. Yeah. Ukishughulika na uovu unabadilishana na nafsi yako. Angalia wote akina Yohana, wanafunzi wa Yesu. Angalia akina Yeremia walivyotupwa kwenye mashimo kwa sababu ya kushughulika na maovu. Wewe unawaza nini? Mtu wa kizazi hiki unafikiri nini wewe? Hey.
Nafsi yako.
Ndio maana wengi wamejificha kwenye neno hekima, kwamba uwe na hekima, kumbe wanaogopa kuyatoa maisha yao.